Mimi tangia naanza na kwa vitu hivyo nakutana navyo. Alafu kiangalia mwanamuziki mwenye mjanja mjanja ni mwanamuziki pekee alilipa kodi milioni 35 TRA. Kwa sababu usiseme wewe una maendeleo wakati ulipi kodi. Milioni 35 nimelipa TRA. Au vipi bwana? Kodi kama mwanamuziki, ndio mwanamuziki pekee. Mwanamuziki pekee ambaye ana nyumba South Africa. Ndio mwanamuziki pekee anapiga show katika nchi za kuacha. Wanamuziki wengi wakitoka Tanzania mwisho Kenya. Mtu akienda Rwanda aposti show yake ya Rwanda. Mimi Rwanda nimepiga uwanja mzima, unasema show kama hiyo mara mwisho alifanya Lucky Dube ndio alipiga uwanja huo akajaza hivyo. Apiga show Zimbabwe wapi? Kwa hiyo muziki wangu unawezekana kwa ujanja janja, lakini yani natumia akili nyingi kuona namna gani mtu anapenda nyimbo yangu. Watu wanashindwa kuelewa. Muziki ukitumia sauti pasipokuwa unajua unatunga kitu gani, unakuwa unapiga makelele. Muziki ungekuwa sauti ningemsaini Wema Sepetu.
Ungemsaini Wema Sepetu.
Of course bro. Ushaelewa? Ina maana inataka tenzi uandike, ujue mtu anataka muziki wa design gani, nyimbo gani. Usikiza nyimbo zangu bro, mimi na yani maneno yangu yanavyopangiliwa, ningemsaini Wema.
Ungemsaini Sepetu.
Ushaelewa? So ni technique. Kwa hiyo maana mtu anapokuwa na panic anakuambia ni muziki ujanja ujanja, muziki ujanja ujanja, lakini ndo unavuma. Nyimbo zangu mimi na perform kote. Wewe kama mwanamuziki mkali, mbona nyimbo zako zinaishia kuishi Tanzania tu? Mbona hazivuki nchi zingine? Kwa sababu kama mwanamuziki mkubwa kweli, mnaambia muziki ukiwa mkali, kama mwanamuziki mkali ni yule ambaye anatunga nyimbo inavuma Afrika nzima. Una hata nyimbo moja inavuma Afrika nzima. Wewe mwanamuziki mkali wako kufanya kitu gani? Una show yako ni Tanzania. Ukipata maskini Mungu Kenya, mshikaji wako kakuunganisha.
Mombasa.
Ushaelewa? Let me talk.